Mimi ningependa kusema ya kwamba wakati wanasema Raila Amolo Odinga akiingia kwa serikali, hiyo serikali inaanza kuyumba yumba. So mimi ningesema hivi, Raila Amolo Odinga ni mjanja sana. Na Raila Amolo Odinga, mkikumbuka wakati aliingia kwa serikali ya Uhuru wakiwa na Ruto, Ruto alitupwa nje. Haya, mnakumbuka saa hii wakati ameingia kwa serikali, watu wa Ruto sasa wakina Mudavadi wale ambao walikuwa close kwa Ruto wametupwa nje. Na mimi nataka kuambia ya kwamba Raila Amolo Odinga ako na hicho kipawa. Ako na hicho kipawa, akiingia mahali sasa yeye ndiye anapeleka mizizi pale. So wakati anaingia kwa hii serikali sasa yeye ndiye atakuwa na usemi kila mahali. Hata Kindiki hatakuwa na sauti pale. Huyu Raila Amolo Odinga ndio atakuwa kila kitu mahali pale.
Lwedo, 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 lwedo.
Na mimi najua mami najua mami, sitaki mpigie makofi zenu.
Sawa, uko na akili mzuri.
Nyinyi ni watu mnyamaza na hiyo makofi yenu. Mimi nataka kusema ya kwamba Wakenya wameanza kuona sasa, wameanza kufunguka akili. Kwa sababu ya kwamba Raila Amolo Odinga huwa anaendanga na tumbo yake peke yake. Anaendanga huko ana kampeni na anaenda na watu wake.
Uko protected.
So mimi najua na bado maneno inaenda kufanyika makubwa sana kwa UDA. Watu wanaenda kufukuzwa. Watu watafukuzwa na hiyo nafasi Raila anaweka mtu wake.
Lwedo, lwedo, lwedo.
Raila anaweka mtu wake. Raila anaweka mtu wake. Raila anaweka mtu wake.
Hiyo si tumbo yake, ni watu wake.
Lakini sisi watu wa Western tunajua ya kwamba sasa mahali imefika ambapo sasa hatutaweza kupata huyo mzee. Mimi nalikuwa nampenda zaidi kwa sababu mkumbuke ya kwamba hata kazi ambayo nilifanya nilifutwa kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga wakati nienda kwa maandamano. Nikafutwa kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Nawaambia kwa sasa haya, nyamazeni, nasema maneno. Mimi kitu ambacho nataka kusema, wewe hujajua Raila Amolo Odinga kama mimi namjua. Mimi namjua zaidi. Wewe ulianza kumpigia kura, hata labda pengine hujawahi mpigia kura. Lakini mimi nimempigia kura tangu kuanzia tu Raila aanze kusimama. Mimi nasimamaga na yeye. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba Wakenya mahali mmefika, kwanza vijana wadogo na wahurumia sana. Nasikia kuna wengine wanasema ya kwamba, nasikia wengine wanasema kwamba watu wa Mount Kenya hatuwezi wametupotosha. Na mkumbuke kwamba Uhuru Kenyatta kuna wakati alisema kwamba hii Kenya haiko na kabila mbili peke yake, haiko na Wanandi, haiko na Wakikuyu peke yake, iko na kabila zingine. Sasa nyinyi nataka niulize swali. Moi aliongoza miaka ngapi? 24. Alafu ongeza Ruto 10 ni ngapi? Haya, ukienda upande wa Mount Kenya wameongeza miaka ngapi? Ndio nawaambia nyinyi mko na akili ndogo. Kwa sababu sasa hii badala mpigane mtu mwingine aingie kwa kiti, mnaanza kusema tena Ruto, mnaanza kupiga Ruto, mnaanza kusema Ruto, Ruto, Ruto. Mshindwa katika jina la Yesu. Wewe amemaliza. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie.